Karibu tena mwanafamilia, niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kusi tu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana. Nadhani wengi tunafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, wawili hawa miaka ya nyuma kidogo walishawahi kuwa kwenye mahusiano na waweza kufanikiwa kupata familia, kupata watoto wawili, mtoto wa kike na mtoto wa kiume ambao ni Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan, ambapo Princess Tiffah ni mtoto wa kike na ndiye mkubwa, lakini Prince Nillan ni mtoto wa kiume na ndiye mdogo. Japokuwa wawili hawa hivi sasa hawapo tena kwenye mahusiano, wanaishi tu kama wazazi, wanalea watoto wao na kila mmoja yupo na mahusiano yake mengine huko, ambapo Zari the Boss Lady bwana hivi sasa yupo na Shakibu. Nadhani wengi unafahamu kama Shakibu ndicho kibentini chake, ndiye mwanaume wake ambaye anatamba naye huyo Zari the Boss Lady huko South Africa. Nadhani wengi unafahamu hilo, lakini pia kadhalika Diamond Platnumz naye yupo na mahusiano yake mengine ambapo yupo na bibie Zuhura. I think tulio wengi tunafahamu kama Zuchu na Diamond Platnumz, wawili hawa ni wapenzi, sio wapenzi tu, ni wanandoa rasmi kabisa, japokuwa hapo awali hawakutaka kuweka public kuhusu swala la ndoa yao, lakini baadaye kidogo tuliweza kufahamu kama wawili hawa ni wanandoa, kwa sababu picha kadhaa pamoja na video ziliweza kupostiwa na kusambaa huko kwenye mitandao ya kijamii zikiwa zinaonyesha wawili hawa wakiweza kufunga ndoa au wakioana, Diamond Platnumz akiweza kumwoa bibie Zuhura. Kwa hiyo Zuchu na Diamond Platnumz bwana hivi sasa ni mke na mume rasmi kabisa, wanatambulika kiserikali na kidini pia, kama Nasibu Abdul ndiye mume halali kabisa wa huyu bibie Zuhura. Na za chini chini zinasema kwamba Zuchu bwana ni mjamzito, Zuchu ana kibende, na hizi habari tuliweza kuzipata kupitia Baba Levo kama mtu ambaye yupo karibu sana na familia nzima ya WCB. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo anakuwa anayafahamu, ndio maana waandishi wa habari waliweza kumuuliza swali kwamba kweli Zuchu ni mjamzito kama ambavyo watu wamekuwa wakidai hivyo au ni uvumi tu ambao inabidi tupotezee. Lakini Baba Levo aliweza kusema kwamba kweli Zuchu bibi Zuhura bwana mama yake huyu ni mjamzito. Tunafahamu bwana Baba Levo anamuitaga Zuchu mama yake kama ambavyo ipo anamuitaga Diamond Platnumz Lukuga baba yake, lakini pia kadhalika huyu bibi Zuhura kama mke wa Diamond Platnumz anaweza kumuita mama. Kwa hiyo aliweza kusema kwamba mama yake huyu bibi Zuhura Zuchu ni mjamzito. Zuchu ana kibendi kweli kama ambavyo watu wamekuwa wakisema hivyo, kweli ni mjamzito ehe, na siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua. Lakini hakuishia hapo tu, aliweza kusema kwamba ujauzito wa bibi Zuhura mle tumboni mwake ni mtoto wa jinsia ya kiume. Kwa hiyo Zuchu bwana anatarajia au anategemea kujifungua mtoto wa kiume. Nadhani wengi nafahamu kama kuna vile vipimo ambavyo vinaweza vikafahamu mtoto amekaje tumboni, kama amekaa vibaya au vizuri, lakini pia jinsia unaweza ku recognize ukatambua jinsia gani ya mtoto ambaye ipo tumboni. Kwa hiyo Baba Levo aliweza kutuambia kwamba kweli Zuchu ni mjamzito, Zuchu kweli ana kibende, Zuchu ana mimba Diamond Platnumz, na siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua, na mtoto huyu ambaye anatarajia kujifungua ni mtoto wa jinsia ya kiume. Ndivyo ambavyo Baba Levo aliweza kusema hivyo. Na moja ndoto kubwa sana Bibi Zuhura ni kuwa na Diamond Platnumz kimahusiano, lakini sio hapo tu, kuweza kuishi kama mke na mume, na hatimaye basi uvumilivu wake, ustamilivu wake, subira yake ikaweza kumlipa, kwa sababu Bibi Zuhura bwana aliweza kupitia changamoto nyingi sana, vigingi vingi sana kwenye yale mahusiano mpaka pale ambapo yameweza kufikia, kwa sababu hapo awali alikuwa anapitia vigingi vingi sana. Ilikuwa anafika time watu anamuita majina ya ajabu kama vile king'ang'a, king'ang'anizi, mtu ambaye ana king'ang'anizi, anajipendekeza tu kwa Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz hampendi hata kidogo. Ndivyo ambavyo watu walikuwa wakidai hivyo, kwa sababu walikuwa wakijaribu kuhusanisha na vile ambavyo wanaishi wawili hawa, vile ambavyo Diamond Platnumz alikuwa akisafiri peke yake, anafanya mambo yake bila kuwa na Bibi Zuhura, maanake ile bamba tu bamba kuwa sambamba ilikuwa kidogo kama haipo. Ndio maana tulikuwa tunasema kwamba huyu Bibi Zuhura ni king'ang'anizi tu, Diamond Platnumz hampendi hata kidogo. Ndio maana watu walikuwa wanamuita majina ya aina hiyo. Lakini mbaya zaidi, Bibi Zuhura bwana, hata ndugu wa karibu wa Diamond Platnumz ikiwepo Mama Dangote mwenyewe kama mama yake mkwe, ni mtu ambaye alikuwa hamappreciate kabisa Zuchu, alikuwa anamuona kama takataka, kama kikaragosi hivi, kama uchafu, ni mtu ambaye hafai. Ilikuwa inafika time anamtamkia kauli ambazo sio nzuri sana Bibi Zuhura, za kumdisappoint, za kumkatisha tamaa, za kufanya asiweze kuendelea kuwa na Diamond Platnumz. Alikuwa anamtamkia kauli ambazo sio nzuri sana. Alikuwa anafika time anamwambia kwamba huna hadhi ya kuwa na kijana wangu, huna hadhi ya kuwa na Diamond Platnumz, ipo siku utakuja kulia tu, lakini mimi nakushauri tu uweze kuachana na mwanangu huyo. Ndivyo ambavyo huyu Mama Dangote alikuwa akisema hivyo. Manake ni dhahiri kabisa alikuwa ni mtu ambaye hamappreciate kabisa, ampendi huyu Zuchu, anamwona ni mwanamke ambaye hafai. Alikuwa anasema kwamba huyo Mpemba Simtaki hata kidogo, namuona kama takataka, kama uchafu. Lakini Zuchu licha ya yote hakuweza ku give up, hakuweza kuwa disappointed na kukata tamaa, kuweza kuyakatisha yale mahusiano na Diamond Platnumz licha kwamba alikuwa anapitia changamoto kama hizo. Lakini pia hata watu mashabiki, watu wengine walikuwa wanasema kwamba Zuchu hana hadhi pia Diamond, ya kuwa na Diamond Platnumz, hana sura nzuri, hana shape, hana maajabu yote ya kuwa na Diamond Platnumz, kwa sababu watu walikuwa wanajaribu kukompea na wanawake kadhaa ambao Diamond Platnumz alishawahi kuwa nao kwenye mahusiano miaka ya nyuma kidogo, kama hao kina Hamisa Mobetto, kina Zari the Boss Lady, kina Tanasha Donna, kina Wema Sepetu. Ni watu ambao kimuonekano in terms of physical outlook ni watu ambao ni wazuri sana. Zuchu ndio ni mzuri, lakini ukitaka kukompea na hao wanawake baadhi ambao Diamond Platnumz alishawahi kuwa nao kwenye mahusiano ni sio jambo ambalo ni jepesi. Zuchu ndio ni mzuri kwa kiasi chake, lakini nadhani wewe unafahamu kama uzuri bwana, tunazidiana. Kuna mtu ambaye anakuwa ni mzuri sana, kuna mwingine yupo noma, mwingine mbaya. Ndivyo ambavyo ipogo hivyo. Kuna mzuri na mbaya. Hamna kusema kwamba sijui mimi na mzuri wa wastani, sijui watu wanakwambia mimi ni mzuri kawaida. No, mzuri yupo, mbaya yupo, wa kawaida yupo. Hamna kujitia moyo kwa sababu kuna kitu ambacho kinakuwa appreciated na watu wengi. Watu wengi wanakuona kama ni kitu ambacho ni kizuri zaidi, kile kitu mara nyingi kinakuwa ni kizuri moja kwa moja. Kwa hiyo Zuchu watu walikuwa wanajaribu kukompea na wanawake kadhaa ambao Diamond Platnumz alishawahi kuwa nao kwenye mahusiano miaka ya nyuma kidogo, ambao walikuwa na muonekano mzuri sana, wana sura nzuri, wana rangi nzuri, wana shape nzuri, lakini Bibi Zuhura hawezi kufua dafu kwenye baadhi ya hawa wanawake ambao Diamond Platnumz alishawahi kuwa kwenye mahusiano. Ndio maana watu walikuwa wanasema kwamba huyu Zuchu hana hadhi ya kuwa Diamond Platnumz, hana thamani hiyo. Zuchu ni mtu ambaye Diamond Platnumz sio mwanamke wa aina yake. Lakini bwana Mungu sio Asmani wala sio Abdalla. Bwana uvumilivu wake Zuchu, ustamilivu wake kama ambavyo anasemaga siku zote, mvumilivu hula mbivu, subira yavuta heri. Bwana uvumilivu wa Bibi Zuhura, subira yake ikaweza kumlipa na kuweza kuoana na Diamond Platnumz. Na hivi sasa ni mke halali kabisa wa Diamond Platnumz na ni mama kijacho. Ndizo habari zilivyo. Na sasa kuna ishu kubwa sana ambayo huyu mzazi mwenzie wa Diamond Platnumz pamoja na watoto wake, lakini pia na Diamond Platnumz, kuna ishu moja ambayo imeweza kutokea kutokana na vile ambavyo watu walikuwa wanazusha maneno hapa na pale kwamba yule mtoto ambao Diamond Platnumz aliweza kuzaa na Zari the Boss Lady, yule ambaye anakwenda kwa jina la Prince Nillan, sio mtoto wa Diamond Platnumz. Lakini Diamond Platnumz hata yeye pia kwenye moja interview, kupitia interview kadhaa hivi pamoja na ile interview ya Way Up with Angela Yee, aliweza kusema kwamba kuna watoto anajua kabisa sio damu yake, lakini anajua kabisa watoto wale sio watoto wake, lakini anawahudumia, anawalea, anawatoa matumizi yote kama baba, lakini anajua kabisa hii sio damu yangu. Lakini pia aliweza kuonyesha baadhi ya dalili fulani hivi za kuto appreciate watoto wake kama ni watoto wake kweli, kwa sababu alikuwa anapinga kwenye majibu ya DNA kutokana na vile ambavyo hayaamini majibu ambayo wanatolewa na watu wa vipimo vya DNA. Lakini watu walikuwa wananyosha moja kwa moja kwamba kuna baadhi ya watoto ambao Diamond Platnumz aliweza kuzaa na wanawake baadhi, hawa watoto ndio ambao Diamond Platnumz wanawazungumzia. Lakini mmoja mtoto ambaye watu wengi walikuwa wanasema hivyo ni huyu mtoto ambaye aliweza kuzaa na Zari the Boss Lady kule South Africa, huyu Nillan. Walikuwa wanasema kwamba mtoto sio wa Diamond Platnumz. Sasa huyu Diamond Platnumz yeye mwenyewe ameweza kufunguka kwa mara ya kwanza kabisa na kusema kwamba huyo mtoto ambaye mara zote aliweza kumficha kwamba anajua kabisa sio mtoto wake, lakini anatoa matumizi yote, anasomesha, anajua fika kabisa sio damu yake, ni huyu ambaye ameweza kuzaa na Zari the Boss Lady, huyu anakwenda kwa jina la Nillan. Ndivyo ambavyo Diamond Platnumz ameweza kufunguka hivyo, kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi sana, kwa sababu wengi hawakutegemea. Wengi walikuwa wanasema pengine ni yule mtoto ambaye aliweza kuzaa na Hamisa Mobetto, lakini Diamond Platnumz ameweza kusema kwamba ni huyu Nillan ambaye ameweza kuzaa na huyu Zari the Boss Lady. Bwana, mambo ndivyo yalivyo. Na maoni gani juu ya hilo? Make sure drop comment yako chini ya video hili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu penda, basi chini ya video hii upande wa kulia hakuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nimeweza kukujuza, ni jambo ambalo ni la msingi sana. Bwana, mambo ndivyo yalivyo mpaka hapo. Mimi sina la ziada, nikutakia wakati mwema, tukutane next time na kwa heri, bye bye.